Bishop wetu pamoja na pastor wa mbunge wa Mbeere North Mheshimiwa Muthende, Mheshimiwa Karemba mbunge, Women Rep wetu Mheshimiwa Double N, Senator wa Tharaka Nithi County Mheshimiwa Gataya Mofaya, Embu County Mheshimiwa Mundigi Tuonaga na Women Rep wetu wa Tharaka, na wale wote ambao wamefika MCA, speakers wetu wa Embu na wa Tharaka Nithi, na wageni wote na viongozi wote na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Directors wetu wale ambao wamefika and chairman of different parastatals. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza Your Excellency, mimi nataka kushukuru sana kwa kuweza kupata nafasi kufika hapa Mbeere North ili tuweze kuabudu pamoja, na hiyo imekuwa ni njia moja ya kuleta Wakenya pamoja, na tunajua you are on your wananchi wa Evurore. Niseme jameni, Muratia auga ni anengwe ni akundwe ndwi auga farasi ipewe nini? Farasi ipewe nini? Nimukuthura Muratia kianda rubini ciakwa ne kianda rubini ciakwa niĩ nĩrona Muratia MCA wa Evurore kiumia gĩkĩ. No gũtuĩka mũmbunge makĩraga kwĩgua wega. Nĩ mũmbunge gate mũmbunge? Nĩ mũmbunge gate mũmbunge? Niĩ nĩramũvoya arume-inĩ nyivitie wa rĩngĩ njamba ĩno ĩgĩtwo Muratia Kang'u nĩ kamami nĩ Muratia nĩ farasi apewe ma nĩ twarĩkanĩra ũguo. Rĩu nĩ tondu mbere nĩ ekarire ũguo ekarire mwana mũrambĩgua nĩ no nginya mbarie nginyagia nduamo nĩrauga ũ na nĩ nguga tu tondu ingĩ tũgeka wana twathitha nĩguo kũbana tiguo wamuthagana wĩ thĩinĩ wa Evurore akaramuka tene athure mũndũ ũrĩkũ ĩ kana tiguo ũguo athure mũndũ ũrĩkũ ĩ ingĩ tondu mwagĩrĩrie kũruta ndeto cia mĩbĩrĩga kĩongo rĩ itiumaga ũgĩka ũyũ ũyũ ĩ mũbĩrĩga ũyũ ũyũ ĩ mĩbĩrĩga nageria kũmũra tũtigana mĩbĩrĩga nĩ mana lakini tũrauga atĩrĩrĩ wa mũndũ wothe wathagana na ngĩarĩria kĩrĩntũ anagĩrĩte na nĩkĩregua na nĩkĩramenya nĩ uguo nĩkĩ tũkaramuka tũthure ũrĩkũ ĩ au tũtiathiria nĩ gĩa kũgũrũ kũu iwe kare thĩ mũriũ. Haya, ya pili, Your Excellency, mimi nataka kusema, na mimi nataka kusema hii kwa nguvu, ili kila yoyote ambaye anasikia asikie, yule ambaye ako na masikio asikie. Jameni, munatukera, munatukera. Mheshimiwa OBURU, unatukera. Ulisema ukiwa pale Mombasa tukasikia. Kwa nini urudie tena na tena na tena? Wacha kukera sisi. Tunajua ya kwamba kiti ya naibu wa rais haiko wazi.
Wa rais, it is not vacant. Iko na mtu ambaye anajua kufanya kazi yake. Iko na mtu ambaye amefanya kazi, amesaidia rais wetu wa Kenya kufanya hiyo. Narudia tena na tena, ni kama hiyo kiti iko wazi, ni kama yule ambaye amekalia hiyo kiti ana nguvu, ana uwezo, na tunajua yeye na yumba yumba. Na kutoka akalie hiyo kiti amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kufanya kazi kwa njia ambayo iko sawasawa. Serikali ya Kenya imetulia, mipango ya serikali inaendelea vizuri, pesa imepatikana, uchumi kuamuliwa, maendeleo ya Kenya inaendelea sawasawa. Kwa nini wewe Oburu uendelee kukera sisi? Kwa nini uendelee kukera sisi? Sasa tunataka kumwambia tukiwa kona hii ya mlima, tumesikia, tafadhali usirudie tena. Juu umerudia mara mingi. Wacha kukera sisi. Profesa Kithure Kindiki kuna mahali ametoka na ametoka kwa mlima. Profesa Kithure Kindiki ako na wafuasi wake wengi kutoka huko Kiambu, kutoka kano ya Nyandarua, kutoka Embu, kutoka mingi ya nchi yetu ya Kenya, mpaka huko Pwani, mpaka huko Western, hata huko kona ya Nyanza. Profesa Kithure Kindiki ako na wafuasi wa kutosha. Kwa hivyo kama kuna kiti ambayo unataka, tafadhali Oburu na chama cha ODM, wacha kurudia hiyo maneno tena. Kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya haiko wazi. Kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya haiko wazi. Kiti ya naibu, pole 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 pole. Ya mwisho. Ya mwisho jameni. Pole pole. Ya mwisho nataka pia niseme wale wako katika hii mlima ambao wanaweza chukua nafasi, wale wamekuwa na wana yumba yumba, wana nyef nyef, wakisema ati wanasema watu ya Mlima Kenya watoke katika serikali. Tunataka tuelezee namna hii. Jameni, pande ya Meru, pande ya Embu, pande ya Gikuyu, mababu zetu na mababa zetu walipigania uhuru wa Jamhuri ya Kenya. Tulikuwa na General Mwariama, tulikuwa na General Baimungi, tulikuwa na General Ruku, tulikuwa na General Kivuti, tulikuwa na General Kubukubu. Sasa jameni, hao wote walipigania uhuru wa Jamhuri ya Kenya. General naitwa Kibaki, tulikuwa na rais na Prime Minister, naibu wa Prime Minister alikuwa anaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Na tulikuwa na rais alikuwa anaitwa nani? Uhuru Kenyatta. Hiyo ni matunda ya damu ambayo ilimwagika ili uhuru wa jamhuri yetu upatikane. Tuko na naibu wa rais ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Damu Ya wale walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya kutoka Meru, kutoka Embu, sawa na wale walipigania uhuru wa kukomboa damu yetu wakitoka kona ile ingine ya mlima. Ndiyo maana hiyo damu ambayo ilimwagika rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo jameni, vile waliimba wakasema nyongo ya Mau Mau Gikuyu, Embu na Meru, si ndio hiyo? Wakati ya damu ya Mau Mau wa kutoka wale ambao wanatukera, tunawaambia tafadhali msitukere tena. Tuko na historia ya nchi hii yetu ya Kenya, na Profesa Kithure ndiye atakuwa naibu wa rais kuelekea 2027 mpaka 2032, na 2032 tutaungana sisi zote kama Gikuyu, kama Meru, kama ingia Ikulu akuwe rais wa taifa letu la Kenya. Si ndio hiyo jameni? Watukome, watukome, muache kutukera tafadhali. Kama in a broad-based government, wakati Uhuru Kenyatta alishikana mkono na mheshimiwa Raila, ODM haikupata kiti yoyote katika serikali. Wakati Raila na mheshimiwa William Ruto rais wetu wameshikana mkono, ODM iko na viti katika serikali. Hiyo sio kusema Deputy President wake Professor Kithure Kindiki, it is working, you don't fix it. Si ndio hiyo jameni? Si ndio hiyo? Rekana muratia niĩ nathiria, niĩ nathiria nĩ kamiri nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Kwa hivyo jameni, kwa sasa mimi nataka.
Kwa hivyo mimi najua ya kwamba hao wenzangu, waziri, Governor Karinda.